Kwa hiyo sisi hatufanyi maamuzi ya kisiasa, tunasema jambo la jamii ni lazima tulivalie njuga. Kwa hiyo namwambia bana, utaratibu upimaji shirikishi umeshafanyika, hatuna namna ya kurivesi. Kwa hiyo utaratibu utaendelea, kwa sababu maendeleo yanaambatana na changamoto, na ni lazima muwe firm mkitaka kumaliza hizo changamoto. Lakini mkitaka kurembaremba ili kuwafurahisha watu, miji yetu haitopangwa, miji yetu haitakuwa na maeneo kwa ajili ya upitaji wa magari ya zimamoto, maeneo kwa ajili ya kupitisha ambulance. Maeneo yote yatakuwa yameshachukuliwa na kuvamiwa. Kwa hiyo ardhi iliyopangwa, kupimwa na kumilikiwa kisheria inajulikana ukubwa wake halisi ni upi, mahali ilipo, na ni salama, kwani haina migogoro ya mipaka, matumizi yake na hata umiliki wake. Lakini ardhi iliyopangwa, iliyopimwa na kumilikiwa kisheria ni mtaji na dhamana katika vyombo vya fedha na vyombo vya kisheria nchini. Jana nilikuwa naangalia klipu ya mtu mmoja anasema na madokumenti sijui 100 karibu, lakini wizara inafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa tunachosema kwamba kama ardhi imepangwa, imepimwa, imemilikishwa kisheria, sheria ni lazima zifuatwe. Na sisi wataalamu wa mipango miji tujiepushe kwenda kuingia mkenge katika maeneo ambayo sheria iko wazi na imetafsiriwa. Kwa kufanya hivyo tunajiweka katika mazingira mabaya. Unaweza pia hata kushtakiwa kwa matumizi mabaya madaraka, lakini pia hizi kesi za jinai huwa hazifi. Umeshastaafu, unafuatwa kule kijijini kwamba bwana, wewe hapa ulitoa kibali jambo fulani lifanyike, ardhi fulani ifanyike, lakini umetoa kibali juu ya kibali. Kwa hiyo ni vizuri tukajiepusha, ili hata tunapoondoka katika nafasi zetu mbalimbali tuwe na uhakika wa kuishi vizuri kule tunakoenda. Ndio maana mimi nafurahi sana, mimi na enjoy sana. Mimi nimekuwa mkuu wa wilaya miaka 7, lakini hakuna wilaya ambayo nimepita mwananchi anaweza kunipeleka mahakamani akanishinda kwa maamuzi niliyoyafanya. Kwa sababu maamuzi yote ninayoyafanya siongozwi na hisia, ninaongozwa na sheria. Kwa hiyo wale ambao wanafurahia maamuzi yangu watafurahia, wale ambao wanaona maamuzi yangu hayana mvuto, lakini mimi binafsi ninaamini niko safe hata nikistaafu, hata nikitolewa katika uongozi, kwa sababu nimezingatia sheria. Nimekuwa mkuu wa mkoa wa Mara, una migogoro mingi sana ya ardhi, lakini nimeondoka, nina hakika hakuna anayeweza kunipeleka mahakamani akanishinda, kwa sababu kila uamuzi niliofanya nilisoma sheria za nchi zinavyosema na kufanya uamuzi, hata kama ni uamuzi mgumu, hata kama ni uamuzi haufurahishi mtu, lakini tukifanya hivyo tunajiwekea mazingira mazuri. Kufanya maamuzi kwa kutumia jazba, kwa kutumia hisia kwenye mikutano. Mama anakuja anagaragara sana pale, anasema nimedhulumiwa ardhi yangu, kumbe na yeye ni tapeli vile vile. Kwa hiyo anakublackmail na wewe unapata hisia jaziba, unasema kuanzia leo akabidhiwe eneo lake, mipango miji mliko. Professionalism, lazima tufuate taaluma zetu. Tukifanya hivyo tutakuwa safe, lakini pia nchi yetu itakuwa salama.
Ni muhimu kwa sababu yanawajengea uwezo wataalamu wa mipango miji ili waweze kupata mbinu mpya za kukabiliana na mabadiliko ya kiteknolojia, uchumi na kimazingira. Kwa hiyo, kwa matatizo yanayotokana na mabadiliko haya au changamoto zinazotokana na mabadiliko haya, basi inatusababisha kila wakati tubuni haya mafunzo ili waweze kuwa na uwezo wa kukabiliana nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wanasema elimu haina mwisho, lakini elimu haina mwisho kwa maana kwamba kila wakati kunakuwa na mabadiliko. Kwa hiyo yale mabadiliko yanapotokea ni muhimu tukajifunza ili kuweza kukabiliana nayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu hiyo ndio maana wizara pia imeamua kusukuma au kuanzisha mifumo ya kiteknolojia ambayo itaweza kuweka kumbukumbu za usimamizi wa ardhi, mifumo ambayo inasomana, na Mifumo hii itajengwa katika mikoa yote ambayo imeshaanza utekelezaji wake Dar es Salaam na Dodoma, lakini pia itajengwa kwa Tanzania nzima. Hii mifumo itasababisha kupunguza migogoro ya ardhi na usimamizi wa kumbukumbu za wananchi kwa maeneo hayo ya usimamizi wa ardhi yao na majengo.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha kura au hata leseni ya udereva, kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote ya smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.